Hivi unajua kwamba mimi nakwenda kazini? Hebu shuka bwana katika gari yangu, natakiwa niwahi. Kuna watu ambao wananisubiria. Hana, una shida gani lakini wewe? Kuzo jamani, Kuzo wewe shida uioni? Unajua Kuzo, mama yako kule nakwambia kantoa mdima kama kitu gani? Chakula kweli kala yule mwingine anaitwa nani yule msichana mwenye kimbelembele yule mwenye nywele utasema manyoya ya paka, ndiyo kala kile chakula. Basi mama yako huko nakwambia tena kanikimbiza kama kitu gani, anataka kunipiga mibao. Jamani, huyo mama yako kila wakati mimi si atanipeleka hospitali jamani? Anacheza na injini jamani, injini kishaharibika kwenye gari unafikiri kuna kitu? Hiki kichwa changu ndo injini, kichwa ndo serikali, kichwa ndo kila kitu yani. Inatembeza bendera aina zote kakaangu. Kuzo, nisaidie mwenzio, mamako atakuja kuniua. Mimi nimeshakwambia kwamba iwapo utaona kwamba unanyanyasika ama kuna kitu chochote kibaya ambacho kinakutokea, unaweza kuondoka na kwenda nyumbani kwenu, lakini wewe hilo ulitaki, umeng'ang'aniana na shangazi yako. Maana yake ni kwamba nini? Unafurahia kila anachokifanya. Sasa unataka mimi nikufanyie nini? Eti iwapo uko tayari kuweza kurudi nyumbani kwenu ukasaidiwa ukiwa nyumbani kwenu, mimi niko tayari. Lakini iwapo kama unataka kuendelea kupigizana kelele na shangazi yako, usiniingize mimi katika upumbavu wenu. Shuka katika gari yangu, mimi niende kazini. Kuzo, unajua mimi naweza nikafa Kuzo. Mamako unavyomjua vile alivyo na vitimbwi. Jamani, ana vitimbwi yule mamako kama kitu gani? Kuzo, sikiliza nikwambie Kuzo. Mimi mama yako hata nifanyeje nakwambia hatuelewani. Mama yako yuko juu kama moto wa kifuu. Nikijaribu kukaa hivi, nivute hivi, nifanye hivi, nakwambia mama yako ananijia juu kama kitu gani Kuzo. Sikiliza nikwambie Kuzo. Hebu twende kaongee na mama yako, aweze hata kukusikiliza. Unajua mimi hata kunisikiliza nisikilize ananiona kama muongo. Lakini nishajieleza we, nishajieleza we, nishajieleza kama mashine ya cherehani nashona nguo naitaki kumaliza. Mama yangu sio muuaji, kwa hiyo huwezi kufa. Hata akikupiga makofi mawili matatu ambao umeshazoea, sidhani kama unaweza kufa. Hebu fanya ushuke, shuka katika gari yangu sasa hivi kabla sijakasirika. Unasikia Hana? Sitaongea maneno mawili tena. Mimi ni mbaya kuliko unavyomwona mama yangu. Umesikia eh? Shuka katika gari yangu, toka. Kuzo, kumbe unanifukuza kweli? Ngoja nishuke mie, sije nikakatwa mabao mabao, nikakatwa mbao, nikakuta kumbe kule nimekimbia kutenguliwa nywele huku nikatenguliwa shingo. Haya Kuzo, kazi njema mwenzako. Nikifa basi hata parapanda usiache kuimba. Parapanda, parapanda, sijui ndo anaimbaje tena. Ah, nitakuwa sisikii kumbe. Yaani mjomba sijui kwa nini alimwacha huyu Hana hapa nyumbani. Huyu Hana sijui kwa nini naye hataki kwenda kwao. Kila kitu ni changamoto. Hii nyumba kila siku ni ya vituko. Huyu mtoto watajua na wenyewe. Hawa ni ndugu. Wacha mimi nikaendelee na kazi zangu. Umenionea hii takataka. Iko wapi hii takataka?
Takataka gani tena madamu, wakati takataka zote hufagiliwa na kukusanywa?
Hivi wewe una akili timamu Michael? Una akili timamu we mzee? Nimeuliza Hana yuko wapi? Ina maana wewe hujui Hana kwamba ni kama takataka tu. Unataka kujitoa akili katika kichwa chako, si ndio? Usiniletee upuuzi. Yuko wapi huyu msichana?
Madamu, mimi sijajua kama kuna mtu anaitwa takataka ndani kwako, na kama ningejua ningeshaifagia na kuitupa jalalani. Huyo msichana ambaye unayemwongelea anaitwa Hana, ametoka hapa na bosi Michael. Kumbe nimetaja tena jina langu. Unajua umenichanganya sana kwa macho ya ukali. Robert bwana amekimbia, yuko kwenye gari ya Robert. Sijui wanaenda wapi na Robert. Labda leo anataka akang'olewe meno, huwezi jua.
Ameingia katika gari ya Robert. Nani amemruhusu aingie katika gari ya mtoto wangu? Huyu msichana ni mwenda wazimu. Akili yake sio nzuri, haifanyi kazi vizuri. Naona sasa mmeanza kunichezea. Yaani anakula chakula cha mume wangu, chakula ambacho nilikitenga special kwa ajili ya mume wangu, nilikipika kwa mapenzi yote, halafu anakimbia anaingia kwenye gari ya Robert akang'olewe meno na nani? Nitamng'oa mimi bila ganzi kama anataka kung'olewa meno, na akija ndani kwangu nisimuone.
Sasa mama yule si anakaa hapa, mimi nitamzuiaje wasiweze kuingia ndani? Unajua bosi Frank atanifukuza hapa, na Robert hatopenda kabisa. Unataka kibarua changu kiwe rehani? Yaani kwa kula tu kachakula ndo unamkimbiza mtoto, yaani kama faru.
Usinipangie ni nini cha kufanya. Hicho chakula kilikuwa ni cha gharama.
Pumbavu mkubwa wewe. Unaniambia wewe kama nani? Takataka isiyokuwa na maana nyumbani kwangu. Kwa kukupa kazi ya kukaa hapa getini. Huna maana yoyote kama katika familia yangu. Alafu nisikilize nikwambie, kama unafikiri bosi wako ni Frank na Robert, sasa utanitambua vizuri, kwa sababu hapa nyumbani kwangu hiyo pesa unayolipwa itabidi uitumie kwenye kula. Ng'ombe mkubwa wewe.
Afadhali umeondoka hapa kabla sijakulamba makofi. Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie kwanza na kichwa chake. Hicho kichwa kitakuwa kina uwazi na wasiwasi, hata kama kina ubongo kamili. Kuja kunitukana mimi hapa. Sasa utajua mimi ni mlinzi naitwa Michael ama ni mzee Michael. Nitaruhusu apite. Utakuja kuuana huko ndani. Chakula tu unaporoma namna hiyo. Unabwata bwata tu upuzi upuzi. Roho ya maskini hiyo. Aka kamama sijui huyu mzee alikatoa wapi. Kamama kana kutu ya roho mbaya.
Hivi mama yako ni mwenda wazimu? Jamani, mbona vile amkimbiza mtu tu kwa sababu ya chakula jamani? Alafu hicho chakula chenyewe mbona hata ajala yule msichana? Amkimbizia nini? Chakula nimekula mimi. Mama yako ana roho mbaya jamani, sijapata kuona. Kwani shida iko wapi kwa mama mkubwa? Ana kila kitu katika nyumba yake, ana kila kitu katika maisha yake, lakini bado halioni hilo. Nyie mna matatizo gani? Wakati mwingine unapofungua mdomo wako hakikisha unaongea na mimi vitu vya msingi. Unasikia we msichana usiyekuwa na makazi maalum, una kazi ya kurukaruka tu katika nyumba za watu mpaka upate msaada wa baba yangu ndipo uweze kuendeleza maisha yako, alafu unaleta jeuri hapa. Sikiliza nikwambie, huyo ni mama yangu na hapa ni nyumbani kwake. Na wewe ni nani? Umekuja kuomba msaada, omba omba katika nyumba yetu. Sasa nisikilize nikwambie wewe, kama umekula hicho chakula wewe utakitapika. Puuzi mkubwa wewe. Nikitapike kwa sababu gani? Nikitapike kisa? Wewe kina nani nyinyi kwani? Sikiliza nikwambie wewe, unanisikia vizuri? Huwezi kunifanya chochote, sio wewe wala mamkubwa. Hakuna ambaye anaweza kunifanya chochote. Babangu mkubwa aliniambia nile chochote nitakachokikuta. Unaelewa maana chochote? Hata nikiamua kula au masikio yenu unaweza kula. Huwezi kunitishia mimi. Yaani chakula? Ni kweli nimekuja. Ni kweli mimi ombaomba, tena ombaomba kimataifa. Na nakwambia ombaomba huyu maisha yake yatakuwa mazuri kuliko nyinyi mliopo hapa. Nikwambie tu vizuri. Kwa sababu nyinyi naona kama wapuuzi vile. Naona kama mjitambui. Naona yani kama vile akili zenu haziko vizuri. Ah, mnafikiri mie naogopa? Niguseni muone, damu itamwagika hapa. Sitojua huyu nani wala nani. Mi naitwa Emily. Pumbavu kabisa. Najaribu kumwangalia mtu ambaye anatoa hayo maneno hata simuoni. Naona tu giza, takataka, uchafu. Naona kitu kisichoeleweka. Ni nani anayeongea kwanza? Ni huyu maskini. Anawezaje kuongea na kutoa sauti kali namna hiyo kwenye nyumba yetu? Hebu angalia hii takataka iliyokosa nyama. Wamwambiana ni hivyo? Eh? Mwafunga friji nyie maskini eh? Unajua watu wanaona mijumba mikubwa, wanajua watu huko wanafurahia maisha, wanajua watu wanakula maisha, wanajua watu yani maisha yao super. Kumbe mwenzangu nyinyi tabu kuliko hata watu wanaoishi kwa mlo mmoja. Mnaishi yani kama mko digidigi vile, kama mmejichimbia chini eh? Nyie mbona mnakula sana, lakini vipi miili yenu ha? Kama makabachori vile, roho za umasikini. Waangalie sura zilivyopauka kama vyoo vya stendi, wachafu. Taarifa ya nini mimi? Kamwambie na mama yako, mwambie mie ndo shoga yake na aje hapa nimpe vya kwake, ili amwambie ba mkubwa vizuri na uone kama nitaacha kusomeshwa. Ndo kiberiti kishajaa tena, mwangalie vile ngozi ngumu kama ya tako la nyani. Nakwambia utajutia, utajutia katika maisha yako yote kuweza kututukana namna hiyo. Unawezaje kufanya namna hiyo? Una mdomo mchafu kama choo, yaani sijui ukoje wewe. Na bado nakwambia hunijui vizuri mie. Naitwa Emily Mineno. Nikikupa mineno utapauka. Unafikiri naogopa? Hey, ndo kwanza najifaragua kama nyumbani kwetu. Kumbe bosi wangu uko huku. Jamani, sikujua kama bosi wangu uko huku. Nadhani ningewahi mapema jamani bosi. Leo umewahi ama una kazi za watu wataka kuzimalizia?
Ungeniambia bosi. Unajua niko kwa ajili yako. Miriam, kazi yangu ni kuweza kukusaidia bosi ili majukumu yako yaweze kuwa marahisi zaidi. How are you? Eh? Una changamoto yoyote?
Hata wewe pia umewahi Miriam. Ni kweli mimi niko okay, lakini kuna kazi za watu ambazo natakiwa nizimalize, na sikuona sababu ya kuweza kumsumbua mtu yoyote yule, kwa sababu ni jukumu langu mimi kuweza kumaliza hizi kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu nakushukuru tena, nakushukuru sana kwa kujitolea kuweza kunisaidia kazi zangu, lakini naomba labda ningepata, ungeweza kumwambia yule mdada aweze kunitengenezea kikombe kimoja tu cha kahawa ili niweze kuactivate akili yangu.
Kwa nini sasa mudada jamani? Mimi niko hapa bosi. Naweza kuitengeneza kahawa vizuri kabisa na ukanywa ukaridhika. Ama Miriam sifai kutengeneza kahawa? Unaniona Miriam kama sifai kuwa mke wa mtu? Jamani bosi, kwa nini nikamwambie mdada? Eh? Bosi wangu, wewe ni bosi wangu. Wewe ndio ambaye unanifanya mimi njia ya chooni msalani kule kusiote nyasi. Wewe ndio huwa unanipa faraja. Eh? Bosi, japo bado niko single.
Basi niseme nitashukuru sana Miriam. Yaani kila wakati huwa unanishangaza sana Miriam. Mtu akikukuta huko jikoni unanitengenezea kahawa atashangaa, kwa sababu wewe sio mtengeneza kahawa. Lakini niseme nita appreciate sana iwapo nikipata hiyo kahawa. Nikushukuru sana na nashukuru sana kwa sapoti yako Miriam. Umekuwa bega na bega na mimi. Asante sana.
Oh, jamani bosi wangu, wanifanya mimi mpaka nione aibu jamani. Bosi wangu, hupaswi kusema maneno hayo. Ni jukumu langu mimi kuweza kukusaidia wewe, kwa sababu tutakaposhikana mikono bosi, ndipo ambapo tutafika mbali na tutaiona kesho yetu iliyoko nzuri zaidi. Lakini bosi, najaribu kusisitiza, wewe kijana, mimi kijana, kuna ka connection tunaweza kukatengeneza hapo. Sisahau kwa hilo.
Sio kwamba nacheka, no. Nimekuwa na furaha kuweza kusikia maneno yanayotoka kinywani kwako, msichana mrembo kama wewe. Coffee please. Alafu mambo mengine yataendelea.
Okay boss, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuogopa sasa. Nini tena kinaendelea? One moment please, na coffee itakuwa tayari. Imagine my coffee. Coffee with Miriam. Itakuwa too tasty.
Hivi we kwani unanitafutia nini lakini? Unanitafutia nini we bwana? Umeshanileta hapa kazini. Kwa nini unataka mimi nifukuzwe kazi? We mtu gani jamani? Hivi unajua hata mimi nina haki zangu? Kwani ulinikuta najiuza alafu ukiitangazia ofisi inanisaidia nini mimi? Mimi kazi yangu ni kufanya kazi iliyoleta hapa. Tafadhali tusifuatiliane katika masuala ya kazi. Umekuwa mjanja, umekuwa mjanja sasa. Yaani unanitishia hata mimi niliyekuleta. Unataka yani kupandisha kibezi. Sikiliza nikuambie wewe msichana, naweza nikafanya ukaondoka hapa kazini sasa hivi. Unanipandishia sauti. Nilichotaka ni mapenzi na sio kitu kingine. Na sitaki uanze kuangalia watu hapa ofisini kwa majina, kwa macho ya matamanio. Usipofanya hivyo nitakuondoa. Hebu nisikilize wewe, unataka mapenzi gani? Sina mapenzi yako, wala sijabeba mapenzi katika mfuko. Unanisikia vizuri? Nimekuja kufanya kazi, niache nifanye kazi. Nisiangalie watu kwa matamanio. Wewe ni nani wa kuniambia maneno kama hayo? Sikiliza nikwambie, umeshanisaidia na kunileta kazini. Kinachoendelea ni mimi, jukumu langu mimi kuweza kuendeleza ninachotakiwa kukifanya. Na sidhani kama kuna kitu ambacho nakifanya bila usahihi. Nafanya kwa usahihi kabisa. Hapa sijiuzi. Hapa nafanya kazi. Umesikia mzee wangu? Kuwa mtulivu. Umeweza kunitishia sasa, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Bazili hawezi kutetemeshwa na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe ambaye alipatikana kwa mazingira ya utatanishi.
Katika hali ya matamanio ya uzinzi, sio mimi Bazili. Na hii kazi utaiona ni chungu sana. Anza kujiandaa kwa hilo. Bazili, nakupa taarifa.
Hebu nenda huko bwana we, kichwa kimepondeka kama nyanya mbovu. Hebu toka, nywele zenyewe zinakukimbia. Hujishangai wewe, mzee mzima malaya tu.
Yaani msichana mdogo ameweza kunizalilisha Bazili, na mimi nikakaa hapa. Kweli wanasema kuku wa kienyeji kumfuga ni kazi ngumu. Huyu msichana huyu nilianza kuiona changamoto alivyoanza kumchekea bosi, na bosi akatabasamu. Nimeleta chakula ya watu sasa hapa. Ningemwacha kule, unafikiri angeleta hii jeuri? Ngoja nifanye figisu. Karibu sana, karibu keti.
Asante sana Frenki. Sijui kama unanifahamu. Mimi ni rafiki sana wa mke wako. Naitwa Jakada. Nimekuja hapa kuja kukuona.
Kwa kweli huwa nakusikia kwenye mazungumzo ya mke wangu anapopiga simu huwa nakusikia. Ulikuwa una tatizo gani?
Hapana, sina tatizo. Lakini nimekuja kukuona kwa sababu ya binti yangu. Nina binti yangu anaitwa Teddy. Ni rafiki sana wa kijana wako, rafiki wa karibu. Unajua huko baadaye hao watoto wakiwa hivi na ukaribu, maana yake ni kwamba tunaweza tukatengeneza familia ya kwangu na ya kwako ikaungana. Lakini hilo sio lililonileta hapa. Kilichonileta hapa ni kwamba nilikuwa nimekuja kuomba kama kuna nafasi uweze kumpatia binti yangu. Amesoma nje ya nchi mpaka amemaliza.
Oh, nilikuwa sijui kama mwanangu ana ukaribu na binti ambaye ni wa kwako, ni rafiki wa mke wangu. Oh, this is very surprising. Lakini anyway, kwa sasa hapa katika mfumo wetu wa kazi tumemaliza kuajiri juzi juzi, lakini huwa tunaajiri mara kwa mara. Hujaniambia kwamba binti yako amesoma nini. Ingekuwa ni vema akaweza kuleta taarifa zake including CV pamoja na photocopy za vyeti vyake ili tuweze kujua anaweza kufaa katika nafasi gani.
Hilo halina shida Frenki. Ni rahisi mimi kuweza kufanya hivyo. Unajua hawa mabinti wadogo huwa kwa kweli wana wasiwasi sana wanapoingia katika ofisi za watu. Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi. Anaweza akaingia ofisini, badala ya kumpatia kazi, watu wakampatia maneno na wengine wakamtongoza na kutaka kwenda naye, unaelewa, bila hata kuwa na aibu. Ndiyo maana kwako wewe, kwa sababu nakufahamu, nikaamua nije mimi kwanza.
Lakini kwa binti ambaye anajiamini, things like that haziwezi kuwa ni changamoto kwake, kwa sababu atajua ni kwa kiasi gani aweze kuziepuka. Mambo ya mahusiano kwa mtu mzima yanatengenezwa na watu wazima wenyewe. Akiamua kukataa, hakuna mtu ambaye atamshikia fimbo na kumpiga. So mimi nimeshakwambia kwamba aweze kuleta vyeti vyake na hizo CV na vitu vyovyote vinavyorelate na alichokisomea ili tuweze kuona ni wapi tunaweza kumfix. Okay?
Asante sana Frenki, nitajitahidi. Kesho atakuwa amefika hapa. Sasa nitaingia na kilio gani pale jamani? Nakwambia shangazi ataniua. Na hivi kashazoea kunionea jamani, kunipiga. Ina maana Kuzo jamani kashindwa kwenda kunitetea. Ingekuwa Ana jamani, sijui Ana tena anakaa wapi. Au Kuzo anajua. Labda naweza nikaenda kwa kina Ana, nikaenda kutuliza. Shangazi mwenyewe hataki hata nipendeze ndugu yangu. Nimenunua vinguo vyangu hapo kwenye mtumba nikapata mmecho. Basi navaa, shangazi anaanza kuniangalia vibaya. Hapa tena ningekuwa na mtako kama ule wa Ana, nakwambia ningeubwaga kwenye ningeubwaga mwenzangu wewe, ningemtetemesha shangazi. Ha. Hapa ndugu yangu tena sabuni ya bapa. Jamaa mche. Bado tena naogopa. Ha, ngoja niende tu nyumbani.
Kale mabao sijui nikavaa ile ile benti au vipi? Ah,